Kuwepo na kongamano ambalo litaleta watafiti wa insia kutoka nchi mbalimbali na kutoka bara la Afrika hasa, tuje tuhojiane kuhusu mustakabali mzima wa taaluma za kiinsia zinapoelekea. Na ninapozungumzia taaluma za kiinsia, nazungumzia taaluma za falsafa na dini, nazungumzia lugha, nazungumzia isimu, turathi na malikale, historia, fasihi ya lugha, pamoja na historia. Hizo ni taaluma ambazo zimejikita ndani ya Ndaki ya Insia, na mchango wetu ni upi kwa Waafrika. Lakini katika kulidadavua hili, tuliona kwamba tukikusanyika wote hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tukajadiliana kwa pamoja, tukaona kwamba tuna faida ipi kwa bara letu sisi, kwa vizazi vijavyo, na tunataka tuelekee, yani mwelekeo upi tuwekee katika taaluma zetu sasa. Na ndio hivi tumekuwa na kongamano hili, na tunashukuru kwamba tulipolitangaza tulipata maombi ya washiriki zaidi ya 250, na katika kupitia zile mada ambazo zinazofaa kuwasilishwa hapa na kujadiliwa hapa zikachaguliwa mada 135 na wazungumzaji watakuwa 139 na wanatoka nchi 17 ndani ya Afrika na hata nje ya bara letu la Afrika, ambapo pia kuna watafiti wa insia za Afrika.